Hujambo mwanafunzi mpendwa, na karibu tena tuzidi kufanya mazoezi ya Kiswahili. Zoezi letu linaanza hivi. Jaza pengo. Jaza pengo. Sehemu hii ya kujaza pengo ni vizuri huwe makini sana, ndiposa uweze kutia sauti inayofaa kuunda neno. Tukiangalia swali letu hapa la kwanza, tuna sh, pengo, le. Kwa hivyo unasoma hivyo ndiposa ujue ni silabi, ni sauti gani ambayo utatia katika pengo hapa. Tuna sh, pengo, le. Ukisoma hivyo neno litakujia akilini ambalo linafaa kutamkika hapa. Kwa hivyo nitaweka hapa huu ndiposa iwe shule. Shule. Ya pili tuna j, pengo, m, pengo, m, pengo, c, ju, m, m, c. Kwa hakika itakuwa Jumamosi. Jumamosi. Ambayo inafuata ya tatu, k, pengo, ch, pengo. Ni neno gani ambalo tutaunda hapo? Tutaunda neno kichwa. Kichwa. Ya nne, a, s, pengo, b, pengo, hi. Tulivyoanza hivyo neno lishakujia akilini na utajua ni silabi gani au tamko gani ambalo utatia hapa. Litaunda neno asubuhi. Asubuhi. Neno letu la tano, m, v, pengo, r, pengo, ngo. M, v, r, ngo. Neno gani hapo tutaunda? Mviringo. Mviringo. Katika kujaza pengo sana sana tunatumia vokali ambazo ni a, e, i, o na u. Vokali, jina jingine la vokali ni irabu. Jina jingine la vokali ni irabu. Haya basi, maneno yetu yamekuwa shule, Jumamosi, kichwa, asubuhi, mviringo. Tuendelee na zoezi yetu. Andika kwa wakati uliopo. Andika kwa wakati uliopo. Wakati uliopo. Hili ndilo neno ambalo linafaa kutuongoza tutaandika vipi. Wakati uliopo ni sasa, ambapo tunatumia kiwakilishi nafsi na. Na. Kwa hivyo, sentensi yetu hapa, walichora picha. Walichora picha. Kuonyesha sentensi hii imeandikwa katika wakati uliopita. Walichora. Wakati uliopita. Kwa hivyo tuandike wakati uliopo, li itabadilika na kuwa na. Tutasema wanachora. Wanachora. Wanachora picha. Wanachora picha. Sentensi inayofuata, walikuwa nyumbani. Walikuwa nyumbani. Li itageuka na kuwa na. Kwa hivyo tuseme wanakuwa nyumbani. Wanakuwa nyumbani. Li itageuka na kuwa na. Sentensi ya nane, aliweka bakuli. Aliweka bakuli. Li itageuka na kuwa na kuonyesha wakati uliopo, alafu itakuwa anaweka. Anaweka, anaweka bakuli. Anaweka bakuli. Sentensi ya tisa, alitangulia kanisani. Alitangulia kanisani. Alitangulia. Kwa Hivyo katika wakati uliopo itakuwa anatangulia. Anatangulia kanisani. Natumai unaelewa mwanafunzi mpendwa. Katika wakati uliopo tunatumia na. Wakati uliopita ndiposa unaona li. Sentensi ya 10, alilipa deni. Alilipa deni. Alilipa deni. Na wakati uliopo kwa sasa analipa. Analipa deni. Ukitazama vizuri sentensi zetu zilikuwa zimeandikwa katika wakati uliopita. Ndiposa unaona li, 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 li. Lakini tunapongeuza katika wakati uliopo tunatumia. Zoezi linalofuata, andika majina ya maumbo. Andika majina ya maumbo. Umbo letu la kwanza ni hili. Jina la umbo hili ni gani? Inaitwa duara. Duara. Je, hili? Umbo hili linaitwaje? Linaitwa mstatili. Mstatili. Umbo letu la tatu ni hili hapa. Linaitwaje umbo hili? Umbo hili huitwa mraba. Mraba. Na umbo letu la nne hapa, pembe tatu. Pembe tatu. Lina pembe tatu. 1, 2, 3. Pembe tatu. Umbo letu la tano ni hili ambalo huitwa duara ndufu. Duara ndufu. Kwa hivyo tuna duara, mstatili, mraba, pembe tatu, duara dufu. Asante sana kwa kutazama video hii. Tupatane katika video ijayo. Kwa heri.